Jumatano tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema naibu waziri wa michezo Ulega azitaka taasisi za michezo kuvutia uwekezaji. Pawasa awapa maujanja mabeki jinsi ya kumkaba Kisinda. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Carlinhos aanza mazoezi mepesi, Yakuba bado. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine inasema Sébastien Desabre kocha anayewaniwa uongozi wa Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema ni bandika bandua Simba. 4-1 matokeo yaliyoivusha Simba kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Habari nyingine inasema Diamond kumwaga madawati da. Ntibazonkiza Sonye wapata majanga. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Pogba aleta matumaini. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa kati ya kazi ya zua hofu kwa wapinzani. Asema sasa kumenoga, falsafa, combination, mbinu freshi. Azam hawataki utani, watangaza vita VPL. Na habari nyingine nasema Diamond asema atakayekiuka maadili tamasha la Tumewasha da atakiona. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yang'oa majembe CHAN. Ni kiungo hatari wa DR Congo Karim Kiekie na beki kisiki wa Zimbabwe ambaye amekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Wenger sasa amfunda Ozil. Salah asema nataka kubaki Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Arteta asema Aubameyang sasa atajiamini zaidi. Na gazeti Habari Leo litapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zatabiriwa ugumu mzunguko wa pili. Migogoro za TFF inaathiri utendaji wa bodi. Habari nyingine nasema Yanga Princess hawapoi. PSG bado yamfukuzia Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Diamond kutoa fursa kwa vijana 100. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kimataifa, Taifa Stars bado 2 Cameroon. Baada ya kutandikwa magoli 2-0 na Zambia, sasa imebakiza michezo miwili. Endapo itaweza kufanya vizuri katika michezo hiyo, basi itaweza kufuzu kutoka katika hatua inayofuata michuano hiyo ya CHAN huko nchini Cameroon. Shikaro asema Simba Sports Club itajibeba Afrika. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Tambwe asema Fiston ni hatari, amtabiria kuvunja rekodi yake, akisimama na Saido mmekwisha. Habari nyingine inasema Triple K aipa kiburi Simba. Try Again asema wana jambo lao. EPL leo Jumatano, Fulham versus Manchester United saa 5:15 usiku, Craven Cottage ndio dimba litakalopigwa mchezo huo. Stars yasema tulieni, tunajua. CHAN 2021 Cameroon, Namibia versus Tanzania Januari 23 Saa 4 kamili usiku. Arteta amtaka Smalling na big match ni Manchester City versus Aston Villa leo Jumatano saa 3 kamili usiku. Ishu ya Mesut Ozil Samatta iko hivi, iko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema kiboko yao Manchester United ikiteleza tu inashushwa na Manchester City. Fulham versus Manchester United leo Jumatano saa 5:15 usiku. Manchester City versus Aston Villa leo Jumatano saa 3 kamili usiku. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Erling Haaland awaumiza vichwa mabosi Chelsea. Na gazeti Championi Jumatano lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema fuhadi hizi Simba Yanga ni kiwembe. Simba kuna Chikwende, Boko, Kagere na Chama, wakati Yanga yupo Saido, Yakuba, Sarpong na Fiston. Kwa upande wa Simba kuna magoli 37 na ya kufungwa 5. Kwa upande wa Yanga magoli 29 ya kufunga na kufungwa magoli 7. Kazi kweli kweli. Morrison ahusika mkataba wa Fiston Yanga. Kutoa kesho kutwa da bosi Yanga afunguka. Na habari nyingine nasema usajili mpya, wachambuzi wa wagawa Maxi kwa Fiston Chikwende. Stars ya pambana ya chapa na Zambia CHAN. Sasa tugeukie magazeti yale ya burudani ambapo tuna gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya kukataliwa na Mama Diamond, matajiri wamjaza pesa Mzee Abduli. Mwenyewe achikilia bata kama lote. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Habari nyingine nasema waliobadilishana wake wasimulie utamu walioupata. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.